Haleluya. Kwa maana yake yeye anafanya kama kuwa hakimu wa mambo ya kimungu kwako. Ndio maana muda mwingine pia tukienda tofauti sana na ule mpango wa Mungu, mchungaji pia ana mamlaka ya kukwambia kaa pembeni, kwamba kwa hiki ulichokitenda kwa watakatifu ambao wameokoka na ambao wamebeba siri za Mungu, hawa hapa hawapaswi kutenda hivi. Kama umetenda hivi, maana yake kaa kidogo, utulie mpaka utakaporekebisha na Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amempa uwakili ndani yake ambaye ni mchungaji wa mahali pamoja. Haleluya. Sisi tunapata connection hapo kwamba kwenye ule ule uwakili ambao Mungu amekuwekea, ameweka madaraja, kwamba kuna daraja la chini, daraja la kati na daraja la juu. Daraja la juu lazima Mungu ajaze maarifa na hekima ndani ya mtumishi wake ili aweze kuwa wakili mwema kwako. Haleluya.
Amen.
Na daima hata kama Mungu amekupa maarifa kiasi gani, hayawezi kumzidi wakili wako mkuu ambaye ni kiongozi wako.
Amen.
Lazima tu kuna sehemu Mungu ataminya tu mpaka tu unyenyekee kwa yule wakili mkuu ili aweze kukufunulia zile siri ambazo Mungu ameziweka ndani yake kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa wakili kama wakili lazima awe mnyenyekevu, awe mnyenyekevu. Mnyenyekevu kiaje? Kwa mfano umemwajiri wakili, si ndio? Kwa sababu anakutetea, lazima pia ajue siri zako. Yaani kama wewe unataka kutetewa mahakamani na wakili, lazima uwe huru kujieleza kwamba bana, mimi wakili, hata kama umetenda ile kosa, lazima uambie ukweli wakili ili ajue namna kufanyaje, namna kukutetea. Lakini sasa wengine sasa tumekuwa sijui kama tunaigiza, yaani tunatumika kwa Mungu, lakini kuna vitu ambavyo tumevificha ficha ambavyo havifanani na ule uwakili wa kimungu. Haleluya. Kwa maana yake wakili mwema ambaye amezibeba siri za Mungu lazima ajiachie, lazima aachie zile siri zake zote ambazo anazijua kwa ajili ya Mungu wake. Maana yake ukiachia zile siri zote ambazo unazijua ndani ya moyo wako kwa wakili wako ambaye ni mkuu, ambaye ni Kristo, maana yake Mungu anashuka mzima mzima kukuhudumia. Lakini unapokuwa unajificha, maana yake Mungu anakosa wapi aanzie, kwa sababu si kuna vitu ambavyo unavificha. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa lazima pia tukubali kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ambaye ndio wakili wetu mkuu. Lakini pia katika wakili mkuu Mungu ameweka madaraja tofauti tofauti ya mawakili ambao wengine tuko nao hapa hapa kanisani au wengine ambao tuko nao hapa hapa duniani. Kwa katika huo wakili ambao Mungu ameweka ndani yao, Mungu ametofautisha vipawa na karama katika hao mawakili. Mwingine amepewa kikubwa zaidi, mwingine amepewa cha kati, mwingine amepewa cha kawaida, mwingine amepewa kidogo, ili katika hicho kidogo maana yake unaendelea kukiinua na kukiinua zaidi na zaidi. Haleluya. Nimesema wewe ni nani mbele za Mungu, Mungu wako? Na baba tumesema wewe ni nani? Wewe ni wakili, si ndio? Lakini pia katika huo wakili wa Kristo, Mungu amekupa kulibeba pia kusudi la Mungu, si ndio? Huwezi kuwa wakili wakati hujabeba kusudi au hujalibeba lile kosa langu ambalo mimi nimelifanya. Kuja kwenye maisha ya kawaida. Huwa wakili anajifanya kama yeye ndo amekosa, alafu anaongea kwa niaba ya mtuhumiwa au